Kwamba tunawaagiza viongozi wa Simba, tumechoka kuwafunga mara ya sita mfululizo. Tunahitaji watutengenezee timu itakayokwenda kutupa sisi challenge. Tunahitaji timu ambayo itakwenda kutupa sisi challenge. Sisi tunaishi wote ni ndugu. Mashabiki wa Simba unaweza kuona wakati tunaenda tukiwa na furaha, haipendezi kurudi wenzetu wakiwa vichwa chini miguu juu. Lakini tumekwenda na furaha wote, tumerudi na furaha. Wameanza vizuri. Mwanzo wa kuitafuta furaha ya wanasimba wameianza vizuri kwa kutoa sare. Mimi nawapongeza japo nimeumia. Sijazoea mimi kutoa sare dhidi ya Simba. Sijazoea kutoka bila alama tatu dhidi ya Simba. Kwa hiyo nimeumia kwa kiasi kikubwa sana. Niwapongeze sana kwa kufanya usajili kidogo katika dirisha dogo. Wameona kweli wamekuwa wakinyanyasika wakiteseka dhidi ya Yanga. Wamefanya maingizo mapya mazuri. Wakitulia wakiungana watakuwa na timu nzuri kidogo ambao baadaye tunaweza tukaja kuzungumza vitu vingine baadaye.
Tuende ushabiki ndugu yangu, tuweke dhanaria ya mpira. Jana boli limetembea kwa upande wa Simba.
Ya kweli boli limetembea na ndio maana nimewapongeza. Wameingia na mchezo mzuri, wameingia na kasi na spidi sana. Ya, sio watu wale tuliokuwa tunawachukulia poa. Wameingia na mchezo mzuri, tumewapongeza sana. Lakini na kila sababu ya kusema viongozi wa bodi ya ligi na TFF kuna kila sababu sasa ili kuondoa hizi sintofahamu watuletee VAR katika mchezo utakaokuja. Kwani bei gani VAR? Kuileta kwenye mchezo mmoja bei gani? Kwa sababu hapa tunazungumza kuhusiana na goli ambalo limeleta utata la Selemani Mwalimu. Ni goli ambalo kabla yeye kufunga amekwenda kuunawa mpira ule kwenye mkono wake. Sina mashaka na namna alivyokuwa amejiposition kabla ya kuunawa. Yaani baada ya kuwa ameunawa na baadaye akaja kupewa kwenye eneo ambalo limedhaniwa kwamba ni offside. Unaweza ukaona alianza kuunawa wakati inapigwa mali ile ndefu, anautaka radhi kifuani, hajautaka ule mpira umekwenda kukaa kwenye, nisikilize, kabla ya kwenda kupiga kichwa, nielewe tukio linavyoanza.
Ameunawa tena. Ule mpira aliweka kifuani, ule mpira alipiga heda.
Anachukua mali kutoka kwa Ruemba kama sikusahau, alipiga maji ile, Aliweka cross, yule bwana akaenda kuitaka radhi.
Ani Seteura alipiga, aliweka cross.
Wakati anaitaka radhi kaita ndio kaiuia kwenye mkono.
Ameiua kifuani ile kabisa. Ile ya kupiga heda ndugu yangu.
Na nikuulize wewe swali moja, kati ya wewe na golikipa Diarra aliyekuwa pale anaonyesha refa ameshika mkono, wewe na yeye nani kaona? Yeye Diarra alikuwa yeye man to man na mtu hapa. Kaona wewe nani? Wewe kwa mbali jukwani tena mita 100 kule.
Sasa mimi na yeye tujadili kitu kimoja. Ameunawa ama offside?
Ameunawa. Si unaniuliza? Tunajadili ndio nakupa sasa. Ndio maana nimesema kuna kila sababu ya kuhitaji VAR katika mchezo utakaokuja, kwa sababu makosa yameanza kufanyika kwa Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu ameanza kuunawa mpira.
Salamu alaykum sheikh.
Wa alaikum salam. Moja kati ya watu ambao wameiba kitambaa changu cha unahodha ni Kisugu.
Wema.
Kwema kaka. Hongera sana kwa matokeo.
Hongera na wewe.
Asante. Mimi sio hongera, mimi nimeumia, nipe pole.
Ya nini? Kwa sababu msajili wachezaji wabovu au?
Mimi nimeumia kutoka sare na wewe, sijazoea.
Na?
Sijazoea kutoka sare na wewe.
Ah, sare inawezekana ukatoka si moja matokeo ya mpira.
Ndio nimeumia.
Pole.
Sikuyatarajia, asante.
Pole.
Hongera na wewe.
Asante, nashukuru.
Mimi nilikuwa najadili kitu kimoja na yeye. Wewe ndugu yangu pia kwa upande wako. Ule mpira Selemani Mwalimu aliua kifuani ama aliweka eda? Ndugu yangu anasema eti mpira aliweza kuweka kifuani.
Unapomoji mtu cha kwanza.
Swali hujaliuliza vizuri.
Mimi nimeuliza moment ya mpira.
Liulize vizuri.
Cross ile wakati inapigwa Mikoi Kisugu.
Bana, mimi rafiki yangu na mdogo wangu Kizinga. Isipokuwa amepata bahati kwenye mpira sio muda mrefu, lakini Yanga wamemkubali, Yanga wote duniani wamempa captain huyu bana. Mimi nimekuja naye kwenye boti huyu. Mmoja katika wanadamu Mungu kawajalia, mkikaa wawili anaongea ukweli na anatiririka huyu jamaa. Lakini kwa sababu mbele ya maiki hawezi kuongea, wewe si umefunga?
Nimefunga.
Umeniambiaje mimi kwenye boti kuhusu game ya jana?
Nimekwambia nimeumia sana mimi kutoka sare na wewe.
Ngoja ngoja, tulia shehe, tulia, tulia.
Kuna lingine nilozungumza.
Mengi tu.
Lipi hilo? Anataka kunipiga shoti huyo. Haniwezi. Nikwambie kitu kimoja. Narudi pale pale kwenye msimamo wangu. Tuna kila sababu ya waamuzi kuongezewa nguvu. Tupate VAR kwa maana ya kutafsiri yale matukio magumu. Leo hii Watanzania walio wengi na wana Simba na Yanga popote duniani, wengi wanatazama ile ambayo amefunga goli Selemani Mwalimu kwamba ilikuwa ni offside au sio offside. Lakini nathubutu kusema kwamba inaweza ikawa sio offside, lakini tatizo limeanzia wapi? Amenawa mkono wakati anapokea mali kabla ya kupewa tena mali.
Kama Diarra mwenyewe golikipa bora, screen protector, analalamika kumwambia mwamuzi mtu kaunawa, lazima haki itendeke. Na ndio maana tulimwambia Nasoro Mwichui, nenda kachezeshe haki na salama, kwa sababu ni moja kati ya waamuzi ambao tunawakubali. Ni moja kati ya waamuzi ambao tangu anafika katika mechi ya jana hajawahi kupata adhabu ya aina yoyote kwa makosa ya uwanjani. Yes.
Kwa maana hiyo mimi nataka unithibitishia kwamba lile lilikuwa ni goli ama sio goli, na kama lilikuwa ni goli kutokana na maamuzi ya mwamuzi, mkono alianza kuunawa ama alikuwa offside? Bado hujanijibu hapo.
Jibu linakuja kwamba sio goli kwa sababu lilikataliwa. Si utanielewa vizuri?
Sawa.
Sio goli kwa sababu lilikataliwa.
Ilikuwa ni offside ama aliunawa?
Hayo sasa ni mapungufu ya kiutendaji ya waamuzi. Ndio maana narudi pale pale kwamba mwamuzi kama angekuwa makini angeanza kutafsiri namna ambavyo Selemani Mwalimu aliunawa. Sawa?
Kwa hiyo kwenye kuunawa mwamuzi hakuona.
Alafu kabla hakuona.
Lakini nikiinukuu kauli yako ulisema wakati anapigwa ile cross hakuwa ameotea.
Ndio. Ndio nimesema kwa mtazamo wangu mimi.
Hakuotea, si ndio?
Wakati nisikilize basi kwa twende taratibu utaelewa. Nasema hivi. Hakuna atakayenifikiria vibaya. Ukinisikiliza vizuri huwezi kunifikiria vibaya. Nazungumzia hivi. Sina mashaka na namna alivyokuwa amejiposition wakati wanamwaga maji.
Hauna mashaka juu ya hilo.
Lakini kabla ya kumwaga maji,
Kwa hiyo kwa faida hiyo haikuwa offside.
huenda isingemwaga yale maji kama ingepigwa firimbi. Shida yako unataka kunirisha maneno. Hutaki kunisikiliza mimi nizungumze.
Sikiliza.
Ungekuwa unataka kunisikiliza ungenielewa vizuri sana. Nasema hivi, hivi unaweza ukapata mbili kwanza bila kuanza na moja?
Sawa.
Nakuuliza wewe swali.
Moja lazima ianze ndio ije mbili.
Sasa kabla wewe unakuwa nini unarukia kwenye mbili? Baadaye uanze na moja. Nachokuambia mimi, tukio lililokwenda kuzaa cross ikapigwa, kabla lile tukio refa angepuliza firimbi yake kuashiria Selemani Mwalimu umeunawa, tusingepata hata tukio la kupigwa ile foul, ile cross. Sawa. Lakini tunakwenda kupigiwa ile cross, Selemani Mwalimu amejiposition kwenye eneo, anafunga goli. Mapungufu ya waamuzi anakuja kunyanyua kibendera. Lakini tuachane na kwa Selemani Mwalimu ambapo wengi mmepakazia sana. Twende tukaangalia upande wa Prince Dube mwana wa mfalme. Wengi mmesimamia kwa Selemani Mwalimu, lakini hamtaki kuangalia Prince Dube mwana wa mfalme akiwa kwenye eneo ambalo ni salama, anataka kwenda kufunga. Yule yule kibendera wa upande mwingine tena kule, naye anarudia makosa yale yale kama ya kwa Selemani Mwalimu, ananyanyua kibendera cha nini? Tukisema VAR ihusike kuna shida gani? Tuwaombe kwa maslahi ya mpira wetu. Tuwaombe kwa maslahi ya mpira wetu. Tunahitaji kila mchezo wa Simba na Yanga tutafutieni ufumbuzi wa hili tatizo la waamuzi. Tutafutieni ufumbuzi wa waamuzi.
Nipe logo, nipe logo.
Hawa waamuzi wamekuwa ni mtihani sana. Sana. Sana.